Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo wa taifa. Namuita mrembo wa taifa kwa sababu ni mwanadada ambaye anajikubali sana. Ni mwanadada ambaye anajikubali kinyama. Fahyma Rayvanny anajikubali kweli kweli, na watu wanasema kwamba huyu mdada baada tu ya kuwa amerudiwa na Rayvanny, kiukweli amekuwa ni mwanadada ambaye anajiamini kupitiliza. Ni mwanadada ambaye anajikubali, mwanadada ambaye anaona kwamba yes, mimi ndo mzuri kuliko wengine wote, unajua zile. Na Fahyma anasema kwamba hakunaga mdada mzuri alafu mrefu. Mdada mzuri mrefu hayupogo. Warefu wale ni kwa ajili ya muonesho. Ndo utaona mamisi, mamodo, sijui manini wanakuaga hivyo kwa sababu ya muonesho. Anasema lakini wale wazuri ambao kwa sababu ya mapenzi ni wanawake wafupi. Kafaima bwana kanajikubali kweli yani. Hapa kanasema hivi, kibongobongo hamuna level yake. Yani kibongobongo watu wasimfananishe Fahyma na mtu yoyote yule. Anasema kibongobongo hapa hakuna star ambaye anaweza akamfikia kivyovyote vile. Kiswaga, mavazi, thamani, nini, unajua zile. So anasema kibongobongo kiukweli hakuna level yake, lakini level yake ni huko Mamton. Level yake ni huko Ugaibun. Level yake ni huko West. Unaona bwana. Sasa hapa amekuja na ku posti Beyonce. Waga ni mwanadada ambaye Fahyma anamfuatilia sana huyu msanii Beyonce, anamfuatilia kinyama na mara nyingi tu, sio mara moja, waga anamposti sana. Na kuna siku juzi tu hapa alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Beyonce, na Fahyma aliweza kumposti akamuishi happy birthday nini nini nini, unajua zile. Lakini watu wakawa wanamsakama pale, wanamwambia unadhani Beyonce ataona? Unadhani Beyonce ataona hiyo posti yako? Akawa anajibu watu kwa kuambia anaona, lakini sema tu anavunga kulinda brandi. Kwamba bwana Beyonce anaona, lakini anaogopa kucomment kwa Fahyma kwa sababu ya kulinda brand yake, kwamba bwana anapostiwa hadi na watu wenye followers milioni 4 anaenda kucomment wakati ana mamilioni 300 sijui na ngapi. Star mkubwa anapostiwa na watu kutoka vijijini jijini huku, kwa sababu Tanzania kwa Marekani ni kijijini, au sio? So yeah, akawa anasema kwamba Beyonce anaona lakini anaogopa kucomment kulinda brand yake. So yeah, na hapa leo amekuja tena kumposti kwenye Insta story yake, ameposti alafu na kusema kwamba hizi ndo level zangu sasa, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana Beyonce ndo level yake Fahyma. Na sio wa bongo bongo ambao kazi yenu ni kusutana, kuishi fake life, kuchukuliana mabwana, kufanyaje, unajua zile. So anasema hizo ndo level zake sasa. Hizo ndo level zake, ndo level zake wadada kama hao kina Beyonce. Lakini wabongo wamemshambulia kweli na kumwambia kwamba ni mwanadada ambaye anajipendekeza sijui nini nini, si unajua tena. Wanamchamba, oh, wewe mfupi hivyo unajifananisha na mtu kama Beyonce sijui nini nini, unajua zile. So yakaja akasema kwamba jamani, nimemsikia dada yenu Fahyma akasemaje huko, msimfananishe na watu wengine zaidi ya Beyonce tu. Huyu akaja akasema kwamba vidada vifupi huwa havijiamini kabisa, yani kutwa kujitetea tu Instagram. Unaona bwana kwamba vidada vifupi huwa havijiamini, na hili neno wafupi, yeye ndo anasema kwamba wafupi aga ni watamu, alafu ndo wadada wazuri, lakini wale warefu kazi yao waga ni muonesho. Unaona bwana, waga ni wadada ambao wapo kwa ajili ya muonesho, umisi, umodo, ufanyi nini, unajua zile, lakini aga sio wazuri. Huyu akaja akasema ka jamani, sio wote, wengine wafupi tumetulia tu, tuko safi. Unaona bwana. So huyu hapa pia ni mfupi, anasema sio wote, wengine sisi ni wafupi lakini tumetulia, tuko safi. Huyu akaja akacheka tu. Huyu akaja akasema mimi nawajua vizuri, waga mna visirani hatari. Hata wale ambao unakuta Wameoa wanasema kwamba usilogwe, usirogwe ukaje ukaoa mwanamke mfupi, atakutesa sana.
Wanakuaga na visirani. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Lakini na wengine huyu hapa anasema wengine wa jamani wako vizuri. Sio wadada wote wafupi wanakuaga na visirani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyo peke yake ndo mwenye kwamba huyo peke yake mwenyewe ndo shida, lakini sisi wengine tunajitambua vizuri. Huyu akaja akasema kwamba kwa ufupi huo big no. Huyu akaja akasema hata Beyonce ni mfupi jamani, alikujaga Tanzania. Huyu akaja akasema hajakosea kiukweli, Fahyma kibongobongo hana wa kushindana naye zaidi ya Beyonce. Huyu akaja akasema huyo kweli kichaa na ubongo huo na ubonge huo ajifananisha na Beyonce. Yakaja akasema na ufupi wake huo kama nyundo. Yakaja akasema anajisemea mwenyewe, sisi mashabiki ndo tunakwambia tulia. Unaona bwana. So hapa wengi naona hapa wanamsakama sana kwenye swala zima la ufupi. Wanamwandama sana kwenye swala zima la ufupi. Wengi wanamwambia oh, ufupi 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 jamani, lakini ufupi sio issue sana. Yakaja akasema kwamba labda Beyonce wa Buza. Yakaja akasema Beyonce yupi labda. Yakaja akasema toka rudiwe tutakoma mbona. Yakaja akasema ni kweli, aache kumfananisha na sita shule, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba wetu wafupi watu wafupi jamani waga hamwajui, huwa hawajiamini. Yakaja akasema kwamba da hilo balaa. Yakaja akasema Mungu wangu, kwa sasa kwamba nakushauri tu usome shule utagundua mengi mno. Kuna lugha ya Kiingereza na kwamba au Tunis. Au Tunis Kiswahili moja kwa moja. Hapo ndo shida, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema ni kweli, anasema kwamba sasa sisi tuseme nini na hatuna hela. Akaja akasema Beyonce ndo kifutu, anasema hivyo kwamba Beyonce ndo kifutu hivyo, kama wewe yule ni twiga bwana dada. Akaja akasema kwamba mtu ameongea mwenyewe, nyie tena mnaanza kubishana. Akaja akasema kwani ufupi jamani ni tusi ama? Anasema kwamba amesema mwenyewe, kwa hiyo mwacheni jamani, ka mna wivu wa bongo. Akaja akasema kwa uzuri gani alionao? Pole yake. Akaja akasema wewe shangazi wewe, kakujue ulale.